Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya Matawi, tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na injili yetu ya leo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 22 aya 14 hadi sura ya 23 aya ya 56. Wapendwa katika Kristo, leo ni Dominika ya Matawi. Katika Dominika hii Mama Kanisa Mtakatifu anatualika kuadhimisha na kutafakari kwa uchaji mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia leo tunaanza rasmi Juma Kuu ambalo kilele chake ni adhimisho la kifo na ufufuko wa Bwana wetu. Katika Dominika hii ya Matawi tunaalikwa kukumbuka kuingia kwake Yesu Yerusalemu kwa shangwe, Wayahudi wakichukua matawi na kufanya shamra shamra na mashangilio, wakimshangilia Yesu aliyeingia Yerusalemu huku amepanda punda, na huko Yesu anakabiliwa na mateso na hatimaye kifo cha msalaba. Mahangaiko, mashangilio na shamra shamra walizofanya Wayahudi huko Yerusalemu vilidumu kwa muda mfupi tu na kisha yakakoma. Na waliomshangilia wakageuka na kusema asulibiwe. Hii, ndugu zangu, inaonyesha hali ya mwanadamu aliye kigeugeu katika dhamiri na katika imani. Leo Mama Kanisa anapotualika sisi nasi kuchukua matawi na kumshangilia Bwana, sio katika hali na lengo la kurudia walichofanya Wayahudi katika historia, bali ni katika kuonyesha nia thabiti ya kuambatana na Bwana kwa milele yote na kufuata njia zake zote na mwisho kuupata ushindi ambao yeye amekuwa wa kwanza kuutwaa. Kumbe ndugu zangu, tunapochukua matawi leo tukimshangilia Bwana, mioyo yetu igeuzwe, tufanye mabadiliko ya kweli na ya ndani, na matendo, maneno, mawazo na yote yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu yasisikike tena kati yetu, kwani kumshangilia sasa ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na mbarikiwa, lakini kurudia yale ambayo ni ya kale na yaliyo kinyume na mapenzi yake ni kufanana na Wayahudi wale waliomshangilia kwanza na baadaye wakageuka na kusema asulibiwe. Katika Injili ya leo, Mwinjili Luka anaweka mbele yetu kwa kifupi historia ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapotafakari juu ya mateso ya Bwana, tunaanza kwa kuona misukosuko anayoipata Yesu mbele na dhidi ya wenye mamlaka. Na katika hili tunaona ni kwa namna gani hila na hisia za mwanadamu zinavyoweza kupelekea maamuzi yenye kuleta maangamizi. Bwana wetu Yesu Kristo anahukumiwa kwa hila bila hatia yoyote. Pilato anakiri kutoona kosa lolote dhidi yake, lakini ili kutetea heshima mbele za watu, ili kutetea cheo na madaraka, anamhukumu Bwana asiye na hatia na anamtoa mikononi mwa Wayahudi ili asulibiwe. Ndugu zangu, wakati mwingine nasi tunafanana na Pilato katika nafasi zetu, tunaposhindwa kutumia vema nafasi zetu kama viongozi, lakini pia kama yoyote yule aliyepewa jukumu la kusimamia na kutenda kadiri ya mpango wa Mungu. Tunavutwa wakati mwingine na hisia zetu za kupenda sifa, kupenda madaraka na kupenda mali, hivyo kushindwa kutekeleza wajibu wetu unaojikita katika kutafuta haki na kutetea maadili, na badala yake kufanya yale ambayo huleta maangamizi. Bwana wetu Yesu Kristo anatolewa kwa walio wake na kabila lake ili wamsulibishe. Anakubali mateso hayo na anatuonyesha nasi pia ni jinsi gani ambavyo hata wale tunaowaamini walio wa karibu kwetu wanaweza kutumia nafasi zao katika kutuangamiza. Anatuonya kwamba kutenda yaliyo mema ni gharama, kwani hata yeye japokuwa hakutenda lolote baya au ovu katika kabila lake, Lakini hao hao ndio wanaomshuhudia uongo na kumsulubisha. Tunaalikwa kuweka matumaini yetu kwa Mungu peke yake, yeye ambaye ni mtetezi wa kila aliye mwema. Pale tunapokumbana na mateso na madhulumu katika maisha na katika yale yenye haki tunayo yahubiri na kuyatenda. Kristo Yesu hakutetereka katika tumaini lake kwa Mungu hata alipopata madhulumu na mateso, na ndivyo anavyotufundisha kwamba japokuwa wakati mwingine tutadhulumiwa, tutasingiziwa na kupata mateso, tusiache kuweka tumaini letu kwa Mungu, kwani mwisho na matunda ya kumtegemea Mungu ni ushindi. Tubaki katika kumtumainia Mungu daima na katika kila hali, kama anavyotukumbusha mzaburi kuwa mateso ya mtu mwenye haki ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu anamuokoa. Rejea Zaburi ya 34 aya 19. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo, ingawa alikuwa ni Mungu, anakubali kunyenyekea na kuchukua msalaba mzito ambao anasulubiwa juu yake. Kwa kutii kwake anakubali kusulubiwa msalabani, tena kati ya waliokuwa wahalifu. Hivi naye anahesabiwa kuwa mhalifu, lakini anavumilia ili kutimiza mapenzi ya Baba, na mwisho wake ni kifo cha msalaba kinachokuwa njia na sababu ya ushindi na ukombozi wetu. Msalaba wa Yesu anaochukua kwa uvumilivu mkubwa unachipusha kwetu matumaini sisi ambao katika maisha nasi tunabeba misalaba yetu katika kumfuata. Safari ya mateso ya Yesu itukumbushe na kuchipusha daima tumaini jipya katika kubeba misalaba yetu, yaani ndiyo kukabili mateso yetu katika maisha. Tusikate tamaa, tusigeukie mbali na tumaini la uzima, bali daima tujifunge na kubeba vema misalaba yetu tukiwa na imani kwamba daima Kristo Bwana yu pamoja nasi katika shida, katika mahangaiko na masumbuko yetu. Bwana wetu Yesu Kristo hakukata tamaa katika mateso yake, bali aliyatolea yote kwa Baba, na alipofika mwisho hakufikiri kuwa mbali na Baba yake ambaye kwa dhati alikuwa anatimiza mapenzi yake, na hivi anajiaminisha kwake na kusema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndugu zangu, hii tupe changamoto kila mmoja na kujiuliza, je, wewe na mimi ni wapi tunapojikabidhi pale tunapokumbana na shida, mateso na changamoto katika maisha? Je, tunajikabidhi mikononi mwa watu, kwa waganga wa kienyeji? Je, tunatafuta suluhisho la matatizo yetu kwa watu na katika mali, au tunajiamini wenyewe kwa nguvu zetu? Kristo ametuwekea kielelezo kwamba tunapopiga mbio katika safari ya maisha na tunapokumbana na shida na mahangaiko, tumkazie macho Mwenyezi Mungu na kujikabidhisha kwake, kwani ndipo penye usalama wa kweli na mwisho wake tunapokea ushindi ambao ni matokeo na tunda la matumaini yetu kwake. Ndugu wapendwa, tunapotafakari juu ya mateso ya Bwana wetu na kwa namna ya pekee tunapoanza Juma Kuu, tunaalikwa kufanya bidii katika kugeuza mienendo yetu mibaya na kumgeukia Kristo na kuandamana naye, ili mwishoni tupate kushiriki naye utukufu pale tutakapoadhimisha kwa furaha sherehe ya Pasaka ambayo ni kilele cha ushindi wetu. Tunaalikwa tusienende katika mazoea na kuvamia sherehe za Pasaka kwa kuadhimisha tu kwa nje, bali tujitafiti na kubadili fikra zetu na kuandaa mioyo yetu vema kwa kumpa Kristo nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kumbe tunaalikwa kujisafisha na kuondoa kati yetu hisia zote za chuki, vinyongo, masengenyo na hila na kila aina ya ubaya. Kristo ametuonyesha mfano mzuri kwa kuwasamehe hata wale waliokuwa watesi wake. Anadhihirisha kwa kusema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Mimi na wewe tunaalikwa pia kuachilia na kuwasamehe wale wanaotutesa na kututendea mabaya. Tujitakase basi ili kwa msaada wa Mungu na kwa neema zake kuu tuige vema na mfano wake na tuingie katika Juma Kuu tukiwa na mioyo iliyojaa uchaji na dhamiri zilizo safi, ili tupate nasi kushiriki kamilifu katika maadhimisho ya Pasaka ambayo tunaomba yawe yenye tija na neema kwetu. Hivyo basi, ndugu zangu, leo tunapoanza Juma Kuu kwa Dominika hii ya Matawi, matawi haya tuliochukua na kumshangilia Bwana yatukumbushe wajibu wetu wa kubaki wema daima. Tukiyaangalia leo ni mabichi, yanachanua, kesho yatanyauka na mwisho yatakauka kabisa na kuchomwa moto. Yatukumbushe basi fumbo la maisha yetu kwamba leo tuko hivi, lakini tunapiga hatua na mwisho tuna matumaini ya kuondoka katika ulimwengu huu kuingia kwenye maisha ya umilele. Tubaki kuwa wema na hatima ya wema ni utukufu. Tukumbuke kwamba leo ni zawadi, lakini kesho ni fumbo. Tuombe kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tujaliwe neema ya kudumu katika tumaini kwa Mungu. Tuiandae kesho yetu kwa kuwa wema, wavumilivu na wasamehevu kwa mfano wa Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Christian Mapendo Tesha wa Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.